Makundi ya kijamii, wataalamu wa sheria na watetezi wa haki za watu walio na ulemavu kwamba mfumo wa haki wa Kenya bado unawabagua kwa kiwango kikubwa. Suala sugu la kutiliwa shaka ni matumizi yanayoendelea ya sheria za kikoloni ya mchakato wa jinai ya mwaka 1962, ambayo wanaharakati wanasema kwamba inawabagua watu wenye ulemavu wa kisaikolojia na kiakili. Iliyozinduliwa na Tume ya Kimataifa ya Wanasheria ICJ tawi la Kenya imefichua kuwa licha ya mageuzi ya kisheria ya hivi majuzi, ikiwa ni pamoja na sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2025 na sera mpya, mahakama nyingi bado hazina mifumo ya ujumuishaji, marekebisho ya haki wala huduma za msingi za kuwasaidia watu hao wenye ulemavu. Ripoti hiyo inaonyesha visa ambapo watu wenye ulemavu wa kisaikolojia walizuiliwa kwenye rumande kwa muda usiojulikana, baadhi yao kwa zaidi ya mwongo mmoja bila kesi zao kusikizwa. Watetezi sasa wanatoa wito wa mageuzi ya dharura, kuwapa mafunzo maafisa wa mahakama, kuunda taratibu jumuishi za mahakama na kutekeleza sheria zilizopo ili kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu kwa usawa katika mashauri ya kiraia na ya jinai.
So we wish to urge the legislature, the judiciary, academia, and members of the civil society to come together and see how we can actualize this law and ensure that persons with disabilities are able to participate effectively.
The report captures the aspirations of persons with disabilities and also provides recommendations on how access to justice for persons with disabilities can be advanced, including through the need for legal reform and development on rules on access to justice to inform the judiciary and generally the justice system on how to accommodate persons with disabilities who interact with the courts.
We need to implement Article 28 of the Persons with Disabilities Act 2025 that talks about access to justice. We need to reform the way we train the judicial officers. These are magistrates, judges, lawyers, and the legal profession. We also have to make sure that the court users associations are also inclusive of people with disabilities.